Anashambulia. Lakini Bwana hawezi kumruhusu adui ambaye anakushambulia uwe mawindo yake. Atazuia wewe huwezi kuwa kitoweo chake. Nataka nikwambie ya kwamba wale waliokufanya kuwa kitoweo watakuwa kitoweo wenyewe katika jina la Yesu. Wale waliokufanya ya kwamba wewe utakuwa kitoweo chako, nataka nikwambie kwamba wao watakuwa kitoweo chako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikupe ushuhuda mmoja, ni mwaka juzi, ni wengine niliwashuhudia. Bwana alinituma kwenye nyumba ya mama mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilikuwa kipindi cha Krismasi kama hiki kinakaribia. Akanituma nyumbani kwa yule mama. Nikaingia nyumbani mwake. Yule mama akashuka. Kuna nini leo? Nikamwambia Mungu amenituma. Akasema kuna nini? Kuna nini mtumishi wa Mungu? Nikasema Mungu alichomtuma nimemkuta amelala, hawezi. Amenituma, amenitokea leo usiku, ameniambia ya kwamba wachawi wamepanga Krismasi hii uwe kitoweo chao. Yule mama akashtuka. Akasema mchungaji, ndio maana naumwa. Nikasema utoboi. Krismasi hii wewe uponi. Wenzako wamepanga mpango mbaya kwa ajili yako ili kukumeza hai. Kwani mama mnene, mama amejazia kweli kweli. Nimeingia nyumbani mwake, akaanza kulia. Nikasema Mungu aliyenituma hutakuwa kitoweo chako, na waliopanga kwamba ufe ni Waislamu, ndio walikuwa wamepanga mauti yake. Sasa Mungu alikuwa amenionyesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema ni kweli baba, kila nikilala nikipata tu usingizi nakuta wenzangu, marafiki zangu, ndugu zangu waliokufa ndio niko pamoja nao. Hata hivi ninavyoingia nilikuwa nimepata usingizi, nilikuwa na watu waliokufa. Nikamwambia ndio maana nimekuja mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nina lengo moja tu, kukutoa usiwe mawindo yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema kwa sababu Bwana amenituma, nitatoa adhabu kwa mtu aliyepanga shambulio hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sitakwambia ni nani, wewe utamuona nini kitamtokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikapiga yule pepo, nikamwamuru amwachie yule mama. Yule mama akafunguka, akawekwa huru. Nikamwambia inuka ujitandikie, amka ujipikie, amka utembee, amka uwe mzima. Akainuka kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa ni mama mnene, ana kilo zake 120. Akataka nimshike mkono, nitaweza kumwinua? Sina kazi hiyo, Bwana hajanipa. Nikasema utainuka mwenyewe kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema niletee fimbo yangu nayosimamia. Nikasema hakuna kuletewa fimbo, utainuka mwenyewe kwa jina la Yesu. Akahangaika kuinuka, nikasema Yesu amekuponya, kazi ya kuinuka ni ya kwako wewe. Hata Yesu alipokuwa amemfufua Lazaro alisema mfungueni sanda. Kazi ya kumfungua sanda ni ya kwao, kazi ya kuponya ni ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sina kazi ya kumwinua mtu wa kilo 120, hapana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na siku zile nilikuwa mwembamba, sasa hivi nimenenepa. Wengine wanasema je, alipokuwa mwembamba alikuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Akainuka yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipoinuka nikamwambia tembea, akatembea, akarukaruka, akacheza, akafurahi, akasema hakika nimefunguliwa. Kuna mambo mengine Mungu anatupa ni magumu. Kwenda nyumbani kwa watu, kumfuata mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikueleze nini kilitokea kwa yule aliyepanga shambulio. Haukupita mwaka. Haukupita mwaka. Wale aliowaambia ya kwamba anawaletea kitoweo wakakikosa, wakaanza kumdai. Hana kitoweo cha kutoa. Wakamwambia basi wewe mwenyewe utakuwa kitoweo chetu. Hivi ninavyozungumza kitoweo chao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuja kuhesabu baraka. Tumuone Mungu anavyotutendea. Tumuone Mungu katika yale anayotutendea. Tumuone Mungu katika yale aliyotuokoa. Tumuone Mungu katika yale anayotupigania. Tumuone Mungu katika yale ambayo anayafanya juu ya watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Soma kwenye kitabu, nataka tumwangalie katika utangulizi wangu, nataka tumwangalie mtu wa kwanza kupata baraka. Huyu mtu wa kwanza kabisa kupata baraka. Baraka zinatoka kwa Mungu. Wengine wanatafuta baraka kwa wanadamu wenzao, wengine wanatafuta baraka kwa wachawi, wengine wanatafuta baraka kwa waganga, wengine wanatafuta baraka kwa mapepo. Lakini nataka nikwambie baraka za kweli zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nasoma. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka katika nchi ile nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakubariki, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda katika nchi ya Kanaani, nao waliingia katika nchi ya Kanaani. Mstari wa mwisho wa 6, Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Bwana anazungumza na Abraham. Wakati huu bado hajabadilishiwa jina Kuitwa Ibrahim, na mke wake wakati huo alikuwa anaitwa Sarai, kabla hajabadilishwa jina kuitwa Sara. Kuna wakati ambapo mtu anapita akiwa na jina la zamani, na akishakupita kutoka katika jina lake la zamani, hutoka katika lile jina la zamani kuingia katika jina jipya. Sote tumepitia katika majina ya zamani. Majina ya zamani tuliyokuwa nayo ni yale ambayo tuliitwa kabla hatujaokoka. Majina ya zamani ni yale ambayo ni sifa ambazo tulipewa kabla hatujaokoka. Tulikuwa na sifa za aina mbalimbali ambazo ni mbaya, hatuwezi kuzitamka tena sasa. Lakini Mungu anatutoa kule mbali tulikokuwa na kutuleta karibu naye na kutupa majina mapya na sifa zingine mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Abraham na mke wake Sarai wanaanza kupokea baraka kwa mara yao ya kwanza kabisa. Baraka hizi ni za namna gani? Baraka hizi zikoje? Baraka hizi zikoje unazoziona? Mungu anazungumza na Abraham, anasema kwamba toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka katika nchi ile nitakayo kuonyesha. Uende mpaka katika nchi ile nitakayo kuonyesha. Kuna kitu nataka nizungumze hapa kabla sijaenda mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usifikiri mtu anaweza kuabudu mahali popote, na usifikiri mtu anaweza kuabudu chochote akitakacho. Kama sheria ya nchi yetu inavyosema, mtu ana uhuru wa kuabudu chochote popote, ili mradi asivunje sheria. Wana wa Mungu hawaabudu chochote popote, wao wanaabudu kwa sababu Mungu amewaelekeza namna ya kumwabudu Mungu vile inavyowapasa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema utoke wewe pamoja na jamaa yako pamoja na ndugu zako, uende wapi? Uende katika nchi nitakayo kuonyesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huko kwenye nchi atakayokuonyesha kuna nini? Mstari la pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, wewe uwe baraka, nami nitakubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anasema ya kwamba atakubariki. Akisha kukubariki atalikuza jina lako na kukufanya kuwa taifa kubwa, lakini pia atakufanya kuwa baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye kongamano hili, katika masomo nitakayofundisha, mimi nataka nikufundishe wewe uwe baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Popote utakapokuwepo uwe baraka. Popote utakapokwenda uwe baraka. Popote utakapokaa uwe baraka. Wale wote waliokusudia mabaya juu yako, nataka nitamke ya kwamba kile atakayekusudia baya juu yako litamrudia mwenyewe, kwa sababu anasema ya kwamba yeye ndiye atakayeshughulika na kila mtu anayetamani na kila mtu aliyekulaani. Ziko laana za aina nyingi ambazo watu wamelaaniwa nazo, tutashughulika nazo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua inawezekana walikutamkia vibaya wakasema ya kwamba usifanikiwe. Inawezekana walikutamkia vibaya wakasema uwe mlevi. Inawezekana walikutamkia vibaya wakasema usijenge nyumba. Inawezekana walikutamkia vibaya wakakwambia ya kwamba usinunue gari. Inawezekana walikutamkia vibaya wakasema utapata watoto. Inawezekana walikutamkia vibaya wakasema ya kwamba hautakuwa baraka. Nataka ukubali, nataka ubarikiwe katika jina la Yesu. Laana zitaanguka kwa jina la Yesu. Ngome zitaanguka kwa jina la Yesu. Falme za giza zitaanguka kwa jina la Yesu. Nguvu za shetani zitaanguka kwa jina la Yesu. Kwa sababu Yesu ndiye mwamba, Yesu ndiye mfalme, Yesu ndiye bosi. Haleluya! Hakuna ufalme utakaosimama juu ya mwanaume huyu ninayemtamka hapa, Yesu Kristo. Hakuna ufalme utakaojiinua juu ya mfalme huyu ninayemtamka, Yesu wa Nazareti. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nitawabariki wakubarikio, nami naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nirudie tena mstari huu. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nani amesimama kukulani wewe ambaye Mungu amekubariki? Ni nani mtu ametamka laana? Mungu atamfuatilia yule ambaye ametamka laana kwa ajili yako. Mungu atamfuatilia yule ambaye ametamka maneno ya laana juu yako. Atamfuatilia yule ambaye amekulaani, ili kusudi ile laana igeuze, ile laana ipindue, ile laana igeuze irudi kwake. Haijalishi ya kwamba waliokulaani walikufa, ni lazima laana iondoke kwa jina la Yesu. Haijalishi ya kwamba wale waliokulaani kwao walikuwa wanawaheshimu, wanasema laana yao haina nguvu, huwa haibadiliki, ni lazima ibadilike kwa jina la Yesu. Haijalishi ya kwamba laana yao ni nzito kama laana ya manyafu, nataka nikwambie kwamba tutaikanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Wanyakyusa wanaogopa kweli laana ya manyafu. Wanasema akikuloga hauponi, lazima uondoke, lazima ukate moto, lazima ufe. Lakini hiyo tunataka tuilete kwa Yesu, tuiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nafuatilia hawa manyafu ni watu gani? Wanasema kwamba ni uchawi uliotokea Kongo, wakaja nao wakapita nao Sumbawanga, wakaja nao wakaingia nao Ileje, wakapita nao mpaka huku Tukuyu. Ndio uchawi wa manyafu. Sisi hatuuogopi, tutauharibu kwa jina la Yesu. Uwe umetoka Kongo, uwe umetoka Malawi, uwe umetoka Ileje, uwe umetoka Tukuyu, tutauharibu kwa jina la Yesu. Hakuna laana itakayosimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeyote atakayesimama upande wako kukubariki, Mungu atambariki. Yeyote atakayesimama kinyume chako fulani, Mungu atasimama kushindana naye. Atakuwa hajashindana na wewe, ameshindana na Bwana aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Najua inawezekana kwenye familia yenu hakuna hata mmoja aliyewahi hata kumiliki baskeli, hakuna hata mmoja aliyewahi hata kumiliki bodaboda, pikipiki. Inawezekana kwenye ukoo wenu hakuna hata mmoja aliyewahi hata kumiliki bajaji. Inawezekana kabisa kwenye ukoo wenu hakuna hata mmoja aliyewahi kumiliki gari, wala kumiliki nyumba, wala kumiliki shamba, wala kumiliki uwanja. Nataka kuanzia wewe baraka za Mungu zianze kuonekana kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuinua sasa kiwango chako. Inawezekana unafanya biashara, unafanya biashara za nchi, unafanya biashara za kijiji, unafanya biashara za mtaa, unafanya biashara ya kata. Nataka ufanye biashara za kimataifa kwa jina la Yesu Kristo. Tutamwambia Bwana akukutanishe na watu wema, akukutanishe na watu wa nje za nje, akukutanishe na matajiri wakubwa, waje waketi na wewe, wazungumze mikataba mikubwa ya kibiashara. Ndio viwango tunavyokwenda navyo sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jana nilisema neno la nabii ni sheria, lazima litimie. Lisipotimia, huyo nabii amesema uongo na amejivuna. Kwa hiyo Mungu asipolitimiza neno lile nililolisema, nitakuwa nimesema uongo na nimejivuna, na Mungu hawezi kuruhusu niseme uongo kwenye madhabahu yake katika jina la Yesu. Nataka niinue kiwango chako katika jina la Yesu Kristo, ili upande katika viwango vya kubarikiwa, viwango vya kuinuliwa, viwango vya kuwezeshwa katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa umeshika digrii ya kwanza, piga ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Wanakuita wenyewe, watakwambia wenyewe, watakwambia wenyewe kwamba unahitaji kupata digrii ya pili, kupata digrii ya tatu kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ndio viwango tulivyoitana kuja kumwinua Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wangu anasema utajiri na heshima viko kwake. Narudia tena, utajiri na heshima viko kwake. Haujanielewa? Utajiri na heshima viko kwake. Hakuna uganga juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya Israeli. Yuko Mungu aliye na uweza, yuko Mungu aliye na nguvu, yuko Mungu aliyetukuka, yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu wa miujiza. Uwe ni uchawi, uwe ni uganga, vyote vitafeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie kwamba tutakwenda kwa njia zote. Ukishindwa kwa njia ya Biblia, jioni tunakuwa na mtaalamu anatuelekeza uchumi unaendaje. Hiyo ndio pati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutakuwa na mtaalamu aliyebobea, mwenye semina zake, mwenye kozi yake, mwenye nafasi yake ya kufanya hilo jambo, akatuelekeza. Tunaanzaje sasa? Tunaanzaje biashara? Tunafunguaje biashara? Biashara ni nini? Akatupa huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikigoma, ikigoma, ikigoma nguvu ya Mungu, tunaleta elimu. Ikigoma elimu, tunaleta nguvu ya Mungu. Ni lazima shetani aanguke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Roho wa Bwana atakubadilisha. Utapanda katika viwango vya juu, utatazama katika viwango vya juu, utavitazama katika viwango vya juu. Wewe sio hapo ulipo, hapo unatakiwa kuinuka. Hapo ulipokaa sio pako, hapo unapofanya sio pako. Inuka, inuka, inuka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ibrahim, Abraham, wakati ule hajaitwa Ibrahim, anaanza kuona sasa baraka ambazo Mungu amezinena ya kwamba kumbariki atambariki. Tena sio kumbariki tu peke yake, atamzidisha. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Katika baraka ambazo Mungu anazisema siku zote, baraka ya Mungu huwa haishindwi na laana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kama wale waliokulaani wakasema huyu asiinuke tena. Alitufundisha habari ya kule kwao pwani, nazi ya mdondo, kwamba kama ilivyoanguka isiinuke tena. Amen. Huo ni uchawi wa pwani, alitufundisha pale mwalimu. Lakini sisi tunasema hata kama ni nazi ya mdondo ilianguka itainuka tena kwa jina la Yesu. Kama inuki, ipasuke na ioze na iharibike, isifanye chochote, maana yake idunde. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uinuke tena, uinuke tena, uinuke tena kiuchumi, uinuke tena kiroho, uinuke tena kwa baraka, uinuke tena kwenye biashara yako, uinuke tena, uinuke tena. Waliokuloga waone umeinuka tena, washangae, waseme hiki ni kitu gani? Laana, laana, baraka ya Mungu haishindwi na laana. Lakini pia baraka ya Mungu haishindwi na uchawi wa aina zote. Ndio ilivyo baraka ya Mungu, haishindwi. Lakini pia baraka ya Mungu haishindwi na mikosi ya aina yoyote ile. Kuna watu wana mikosi, vijana wanasema nuksi. Tutaondoa mikosi. Sema amen. Tutaondoa mikosi, tutaondoa nuksi. Kwa jina la Yesu mikosi itaondoka. Unajua kuna watu wengine akienda hata kwenye shirika, ukimkaribisha kwenye kampuni yako lazima kampuni ife. Ukimkaribisha kwenye biashara yako lazima biashara ifilisike. Ukimkaribisha kwenye kazi yako lazima kazi yako iharibike. Ni nuksi, ni mikosi. Hakuna nalolifanya likafanikiwa. Tunakwenda kuondoa, tunakwenda kuvunjavunja, tunakwenda kuharibu, tunakwenda kukatakata, tunakwenda kuinua baraka, baraka ya Mungu ambayo inatajirisha. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. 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 Abraham alipokuwa ameinuliwa na Mungu, alipokuwa amebarikiwa na Mungu, jambo la kwanza aliwakumbuka jamaa zake. Kuna kitu nataka kuzungumza hapa. Mungu alipokuwa amemuinua Ibrahim, amemuinua Abraham, sasa aliwakumbuka jamaa zake, aliwakumbuka ndugu zake. Liko tatizo ambalo sasa hivi kanisa la Mungu halikumbukani. Watoto wa Mungu hawapendani. Watoto wa Mungu wanabaguana. Watoto wa Mungu wanatengana. Pana tatizo hapo. Wanaimba kwaya pamoja, wanasoma neno pamoja, wanakula pamoja, wanakunywa supu pamoja, lakini hawapendani. Wanachukiana. Hiyo ni nia ya shetani ili kuharibu, ili kusudi tusifanikiwe. Tunachopaswa ni kupendana. Tunatakiwa kupendana. Lakini sio kupendana tu, tunatakiwa kuthaminiana. Adamu alipoambiwa yeye kuba amebarikiwa, hakumwacha ndugu yake Lutu. Twende, Mungu amesema twende kwenye nchi atakayotupa. Leo hii wana wa Mungu hawaaminiani kwa sababu mpendwa na mpendwa wanadhulumiana. Ukimwamini mpendwa anakudhulumu tena, unatengeneza uadui.
Lakini ilitupasa ya kwamba sisi wana wa Mungu tusaidiane, tupeane kipaumbele cha kwanza. Ninapokuona wewe unakwama, nitafute namna ya kukukwamua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbarikiwe sana wanangu ambao nimewaita. Nikasema muje, nina neno na ninyi. Tangia mmepata degree, hatujakutana nyumba yenu. Mbarikiwe sana mliokubali kuja. Ninaamini Mungu atawabariki sana. Lakini wale ambao wamedharau, shauri yao. Nina kitu. Sijawaita bure, nina kitu. Nina kitu. Nina kitu. Nataka mtoke hapo mlipo mwende juu zaidi. Nataka mtoke hapo mlipo mwende juu zaidi. Nataka mmiliki vitu vya fahari. Tunayo mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunayapata mengi. Kuna wakati tulikuwa tunatafuta hapa daktari wa kike aliye anafanya udaktari. Katibu wangu pale alinipa taarifa kwamba kuna daktari anahitajika kwenda kufanya Umoja wa Mataifa. Tukatafuta miongoni mwa wapendwa, hamna daktari wa kike. Nafasi tumepewa sisi. Sasa baba anapokuambia njoo, kuna vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulihangaika, tukahangaika, tukauliza na makanisa jirani, hakuna nafasi ipo. Anatakiwa akakae pale, akakae mezani pa wakuu, na yeye awe pale anapanga mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda tuona ni dhaifu, labda tuona ni wadogo, labda tunaona hatujui. Tunayo mambo ambayo yanatufikia mazito, tunayo mambo mazito, tunayo mambo ya kukufanya uinuke, tunazo direction za kukuonyesha pita hapa mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! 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 Sasa tunaanza kukwambia tu nenda wewe, nenda wewe, hatukufahamu na wewe hutufahamu. Alifundisha somo pale, utakapofika kule kweli pale USA umekaa pale, utatukumbuka kweli kutusema kwa mfalme vizuri? Hata yeye hata utujue, hata kutujua, tukuchukue tu tukupeleke hapo. Lakini kama unatujua, ni rahisi kutusema vizuri hata kwa mfalme. Ni rahisi kutusema vizuri hata kule uliko, kama unafahamu ya kwamba Mungu alikutoa kupitia hapa, akakuinua, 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 akakuinua juu sana, utakuwa na kitu cha kusema mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Wakumbuke ndugu zako. Kama Mungu amekuinua, uko ofisini, nani umemkumbuka angalau hata awe mfagiaji kwenye ofisi aliyoko pale, au mpendwa mwenzio aliyokoka? Lakini niko tatizo pengine wakati mwingine wapendwa wengine hata kama ukimweka akawa karibu na wewe kwenye ile ofisi, ili utafute nafasi ya kwanza kumuinua apande juu, apande juu, afike kuwa karibu na wewe, wengine ndio wanaanza kupiga vita tena, anaanza kusimama na kundi la watu wabaya kwa kupiga vita wewe. Ndio wapendwa wa siku hizi. Ukimweka kwenye kampuni, yeye ndiye anakuja anaanza kuanzisha migomo. Hapana, anatuonea sana. Huu mshahara gani huu? Hapana, aongeze mshahara. Hapana, hey, mbona anapata zaidi? Kawaida mimi mwenye kampuni lazima nipate zaidi. Unataka tupate sawa na wewe tena? Kuanzisha kampuni kuna maana gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Upande sisi tunasema kwa upande wa kiroho sasa hivi tuko vizuri. Tumemaliza. Kama mwaka huu tu tumesomesha wachungaji 10. Bwana Yesu asifiwe sana. 10 tumesomesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunasema tuko vizuri. Kwenye mtihani wa uchungaji kuna kuchambua tena. Unafikiri hatuwezi kukosa hapo 5, 6, 7, 8? Wengine huwa tunawapangia majukumu mengine. Hao tunajua tayari wanaweza kufanya kazi ya kichungaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunataka tuende katika baraka za uchumi. Tunataka tuanzishe makampuni. Tuwe na mashule, tuwe na mahospitali. Wengine hawajanielewa kabisa. Huo ndio mkakati wetu 2024. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haujanielewa bado. Huo ndio mkakati wetu 2024. Mwanangu, wewe soma tu hiyo degree, wewe soma tu. Wewe soma hiyo diploma yako, soma tu. Wala usiulize kazi iko wapi. Kazi iko Patmo. Mzazi, somesha mtoto wako, wala usiulize atafanya kazi wapi. Tumekwambia sisi tunaanzisha makampuni, atafanya kazi Patmo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Achana na wale wanaokuvunja moyo na kukatisha tamaa, lakini nataka nikwambie kwamba kazi za watoto wa Mungu siku zote huwa hazikosekani. Mtu asikudanganye. Wakose wengine na sisi watoto wa Mungu tukose. Ha? Hilo chaguo litakuwa limetoka wapi? Kama ni ngome za shetani zimeshikilia, kama ni mapepo, ni lazima tuiambie yaachilie. Kama ni laana za ukoo, ni lazima ziachilie. Tunataka utajiri na heshima iingie nyumbani mwenu. Usisikilize maneno ya watu wanaokata tamaa kwamba siku hizi hata ukisoma ajira hakuna. Mimi nimekwambia zingine ziko Patmo, zingine ziko serikalini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Unapoketishwa katika meza na wakuu, wakumbuke sana watu wa jamaa yako. Watu wa jamaa yako ni wale waliookoka, wale waliokombolewa, wale wapendwa wako, wale mnaosali pamoja, wale mnaoimba kwaya pamoja, watoto wa mpendwa mwenzio mnayeabudu naye, uwakumbuke, usiwasahau. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Ukibarikiwa wewe na jamaa yako na jamaa zako wote wanabarikiwa kupitia wewe. Abraham amebarikiwa na jamaa yake yote inabarikiwa kupitia yeye. Hujanielewa ninachozungumza hapa. Narudia tena. Ukibarikiwa wewe na jamaa yako wanabarikiwa. Maana yake wale wapendwa mnaosali pamoja nao wanabarikiwa kupitia wewe. Usiwaache, wasikie na wao baraka hizo. Tukibarikiwa Patmo, tukibarikiwa Patmo, na watoto wetu watabarikiwa, na wajukuu zetu watabarikiwa, na majirani zetu watabarikiwa, na ndugu zetu watabarikiwa, kwa sababu wataziona baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo baraka zako wewe ni baraka za jamaa nzima, jamaa yako ya kimwili, lakini pia na jamaa yako ya kiroho. Lakini pia jambo jingine, ukibarikiwa Waliojitenga na wewe watakusogelea. Umeona? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo badala ya kwenda kutafuta kujikombeleza kwao, kutafuta kujielezea, kujielekeza, kusema sema kwao kwamba jamani na mimi, tafuta Mungu akubariki. Mwambie Mungu akubariki. Simama kwenye baraka za Mungu. Wale wote waliokutenga, waliokuwa na kubagua watasogea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakijua wazi ya kwamba ukifika kwenye msiba mchango wako huwa unaanzia 100,000 kupanda juu. Ukitokea msiba wanasema mpaka tumsubiri yeye kwanza, hata kama wewe ni mtoto wa mwisho kwenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wakijua ya kwamba ukifika pale unaanza kusema jamani sina kitu, Wanyakyusa wanasema neno zuri, mbelile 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 ndi mwinenu mwenzenu, jamani mbelile jamani, samani samani. Hata msiba ukitokea wanasahau hata kutaarifu. Nani anataka kumtaarifu mbelile mbelile? Si unajua hata kuna watu wengine kama mkimtaarifu msiba, akija kwenye msiba na nauli ya kumrudisha tena mwe nayo. Haujanielewa bado hapo. Kuna watu wengine mkimtaarifu aje kwenye msiba, akija kwenye msiba na nauli ya kumrudisha mwe nayo tena, vinginevyo mtapata shida, haondoki. Na wengine hata mkimtaarifu aje kwenye harusi, akija kwenye harusi akimaliza harusi anataka na nauli tena ya kumrudisha. Kadi hajachangia, mchango hajatoa, kwenye harusi ameingia bure, amekula bure, anataka kuondoka, anauliza nauli sina. Ukiwa kuna harusi nyingine mtamwita? Hamwiti. Mnajua hiyo inakuwa mzigo. Nataka usiwe mzigo, usiwe laana, uwe baraka kwa Mungu. Haleluya, haleluya! Uwe baraka, yani watu wakuone wewe ni baraka. Uwe baraka katikati ya watu, uwe baraka katikati ya wenzio, uwe baraka katikati ya familia, uwe baraka katikati ya kanisa, uwe baraka katikati ya jamii. Wako watu ambao hata ukiwakabidhi mradi lazima hakikishe ameuua, ameufilisi. Wako watu wa namna hiyo, hawezi kuendeleza. Hata kumpa milioni 1 leo ukamuuliza baada ya miezi mitatu, anasema sijui hata ilivyokwisha, imeishaje? Wewe ulikuwa na milioni 1 hujui ilivyoisha. Anaanza kusingizia mapepo eti amenyaga. Nani mtu anakwambia? Wakati tulikuwa tunakuona unakula, wakati tulikuwa unatumia, leo unatuambia sijui imeishaje. Tunataka ujue jinsi ambavyo Mungu amekuita, jinsi amekuita ili wewe uwe baraka, amekuita ili wewe uwe baraka, uwe mafanikio, uwe mafanikio kwenye familia yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. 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 Fikiri kupanda katika viwango vya juu, usifikiri kushuka chini wala kubaki vile ulivyo. Usitosheke na pale ulipofikia, ongeza tena kitu kingine mbele yako ili uwe baraka katikati ya jamii yako. Ukibarikiwa, waliojitenga na wewe wote wanaanza kusogea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo jingine, ukibarikiwa marafiki wanaongezeka. Ukibarikiwa marafiki wanaongezeka. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa na rafiki ambaye siku zote atakuwa ni mzigo kwake. Kila mtu anapenda kuwa na rafiki ambaye hawezi kuwa mzigo, atafanyika kuwa baraka kwake. Wamama, ndio maana huwa anafundisha hivi. Wamama wanapenda sana kupewa zawadi na waume zao. Mama Mtume, msemaje? Nimezoea sana vijana wangu wananitaga na Mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Mtume, kupewa zawadi na Mtume si ndio safi sana? Siku nyingine na wewe unampa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuja na zawadi, nimekuletea zawadi. Wamama, msipende tu ninyi kupokea zawadi, lakini na ninyi pia muwe tayari kutoa zawadi. Ni wamama watatu wako hapa ndio wamenielewa somo hili, na mama pale tena mama mzee ndiye amenielewa. Na kwa sababu hawajanielewa, ni lazima nisogee karibu zaidi. Asante kabisa mama. Mama pale amenielewa nilichokuwa nazungumza. Niko mbali sana, hamjanielewa. Nataka nisogee karibu zaidi. Wamama, ni muhimu kuandaa zawadi za kuwapa waume zenu. Kumbe nikisogea ndio mnanielewa vizuri zaidi. Kama unajua kupokea, ujue pia kutoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwingine tangu alipokuwa anataka kufunga ndoa, alimnunulia mume wake lile shati, mpaka leo hajawahi kununua shati lingine tena. Na lenyewe alikuwa anajipendekeza ili kusudi amuoe. Kwani hatujui? Kwani hatujui? Tunajua ulikuwa unajipendekeza ili kusudi akuoe, ukamnunulia na lile shati. Lakini tangu alipokuoa hujawahi kupeleka zawadi nyingine tena. Nataka Bwana akupe ufunguo, akupe ufunguo wa kumpelekea mume wako zawadi nzuri, zawadi ya kupendeza, zawadi ya kufurahisha, zawadi ya kumbariki, kwa sababu ni baraka kwa Mungu. Vyovyote alivyo mume wako, mpe zawadi. Kwa sababu wale ambao hawana, mtu mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, mimi naomba, nimechoka. Nimechoka mchungaji. Nini? Kwa kweli umri wangu umefika, nimechoka. Umechoka nini? Nataka kuolewa. Naomba uniombee Mungu anipe mwanaume wa aina yoyote ile. Na sio wachungaji, maombi mengine tukiwa magumu. Yaani mambo mengine, yaani aliye vyovyote vile anipe, anipe tu. Kumbuka amesema amechoka. La kwanza. Umenielewa? La kwanza ameniambia mchungaji nimechoka. La pili ananiambia ampe mwanaume wa aina yoyote ile, vyovyote alivyo. Mimi niko tayari. Nilijua hajawahi kujua mwanaume wa aina yoyote na wa vyovyote. Nilijua ni mgeni. Hajui. Nilifahamu kwamba hajui. Nikamwambia mwanangu, tulia kwanza, kabla sijakuombea mwanaume wa aina yoyote aliye vyovyote vile. Unajua vyovyote maana akiwa mlevi sawa, akiwa anapiga mangumi sawa, akimng'oa meno sawa, si vyovyote vile. Nikajua hajui. Hajui analoliomba, anaomba ombi gani. Nikamwambia tulia kwanza mwanangu. Kwanza ondoa uchovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwanza uondoe uchovu. Usichoke. Na usifikiri kila mwanaume anaweza kukufaa wewe. Ukisha kuondoa uchovu, usifikiri ya kwamba kila mwanaume anaweza kukufaa wewe. Yuko mwanaume mmoja tu anayeweza kukufaa wewe, ambaye Mungu atakuwa amekupa. Na yeye huyo yupo, Bwana atakupa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hao unaowaona walio vyovyote na namna yoyote na kwa vyovyote walivyo, hao sio wa kwako, ni wa watu, ni hatari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema eti baba, nikasema mwanangu, ni hatari kweli kweli. Hautaenda kuishi nao, utakimbia, hautaweza kudumu, ni wa hatari kweli kweli. Tulia kwa Mungu wako ili kusudi akupe mume mwema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hatupokei ili mradi unataka kuomba ombi vyovyote. Wako watu wanaomba vibaya.
Hata Mungu, hata Yakobo anasema hata maomba mnaomba vibaya. Kweli kuna watu wanaomba vibaya. Hata mimi nilimuona yule binti anaomba vibaya, anaomba vibaya kweli kweli. Anasema hata maomba vibaya hampati, kwa sababu maomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Usiombe vibaya, omba vizuri, ili vile ambavyo Mungu anakupa uvitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu, uvitumie kwa ajili ya jina la Bwana, uvitumie kwenye nguvu za Mungu, uvitumie kwenye makusudi ambayo Mungu ameyakusudia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Marafiki wataongezeka ukibarikiwa. Watakuja wenyewe, watajipendekeza kwako, watataka uwe rafiki yao wa karibu kwa sababu ubarikiwa. Lakini pale ambapo utakuwa hauna kitu, haujabarikiwa, nataka nikwambie ya kwamba hakuna mtu atakayependa kuwa karibu na wewe. Kila mtu atakaa kando na wewe. Unaonaje unapomkuta yule mtu kila siku ukimuona anakwambia nipe, naomba 1000. Kila kikuona, kama mchungaji, una 1000 hapo? Sijala hata kande. Nipe 1000 hapo mchungaji. Unaonaje? Na kesho tena hivyo hivyo. Lakini unaonaje unapokutana na mtu yule ambaye kila ukikutana naye anasema mchungaji, ubarikiwe sana. Umekunywa soda leo?